Rais Abdel Fattah El Sisi wa Misri ameionya Ethiopia kuhusu kutokea vita baina ya nchi hizo mbili iwapo Addis Ababa itaendelea kushikilia msimamo wake wa kuingiza maji katika bwawa la Al Nahdha. Shirika moja la habari limemnukuu rais huyo wa Misri akisisitiza kwamba nchi yake na Sudan zina msimamo wa pamoja kikamilifu kuhusu bwawa la Al Nahdha na wana ushirikiano mzuri zaidi katika suala hilo kuliko masuala mengine. Rais El Sisi ametoa onyo la kuishambulia kijeshi Ethiopia katika hali ambayo mazungumzo ya pande tatu za Misri, Ethiopia na Sudan huko Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yamemalizika bila ya kufikia utatuzi wa mgogoro huo wa bwawa la Al Nahdha linalojengwa na serikali ya Ethiopia katika maji ya mto Nile. Serikali ya Addis Ababa inasema ni haki yake kutumia rasilimali ya nchi yake na kwamba bwawa la Al Nahdha limejengwa nchini Ethiopia kwa ajili ya ustawi wa kiuchumi na kuzalisha umeme. Hata hivyo, viongozi wa Misri na Sudan wana wasiwasi mkubwa kwamba bwawa hilo litapunguza kiwango cha maji yanayohitajika na nchi hizo mbili kutoka mtoni Nile. Serikali ya Sudan imezungumzia tishio la kujazwa maji katika bwawa hilo linalofahamika pia kwa jina la GrandRenaissance linalojengwa na Ethiopia juu ya maji ya mto Nile na kusema kwamba Khartoum itatumia nyenzo zote zinazowezekana kwa ajili ya kulinda raia wake. Wakati huo huo, Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya Ethiopia imetangaza kwamba haitasaini makubaliano ya aina yoyote yanayoinyima nchi hiyo haki zake za sheria za kutumia maji ya mto Nile. Taarifa hiyo imesisitiza kwamba Ethiopia itaendelea na mpango wake wa awamu ya pili ya kujaza maji katika bwawa hilo.
As construction progresses, filling takes place. This is our commonly agreed declaration of principle. We don't deviate from that at all. We don't also deviate from what we have put in our documents. The three countries have agreed on stage-based filling.
Kwingineko, angalau watu 11 wameuawa katika mji ulioko kaskazini magharibi nchini Myanmar kufuatia makabiliano baina ya maafisa wa usalama na waandamanaji wanaoendelea kupinga mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika tarehe mosi Februari. Maafisa wa polisi, lori baada ya jingine walimwagwa kutuliza maandamano, na waandamanaji walipoendelea kuwakabili polisi kwa bunduki, visu na mabomu ya mioto, polisi walilazimika kutumia nguvu. Taarifa za vyombo vya habari nchini humo ziliripoti vifo 10 vya waandamanaji, majeruhi takriban 20 kufikia Alhamisi tarehe 8 Aprili mwaka 2021 asubuhi. Takwimu za sasa zinafikisha zaidi ya 600 idadi ya watu ambao wameaga dunia kwa maandamano dhidi ya jeshi lililoipindua serikali ya nchi hiyo na kujitwalia madaraka. Hatua ya jeshi kutoa madaraka imepingwa na jumuiya ya kimataifa na mataifa mbalimbali, huku ikiripotiwa kwamba balozi wa Myanmar nchini Uingereza amefungiwa afisi na naibu wake kwa niaba ya jeshi amechukua usukani, hatua ambayo imeibua maandamano katika ubalozi huo. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.